Toro mkubwa wewe, leo ninaondoka na nafsi yako.
Shigela, kwenye kijiji chetu hakuna amani hata kidogo.
Ni binti mrembo sana na sidhani kama mzee Kiti akimuona anaweza katoka kwenye mtego.
Safi.
Kijiji cha moto hicho. Au, au, au.
Kasongo.
Naam mwenyekiti.
Kazi niliyokupatia uifanye, umeifanya?
Mwenyekiti, mimi ni mtu wa kazi. Tayari nishamaliza. Huwa mimi sichezi na kazi, nachezea mshahara.
Naomba usikize kitu kimoja. Katika mtu ambaye hupendi drama kwenye kazi zake huwa ni mimi. Kwa hiyo kama unahisi hujafanya kazi yangu, usiniletee maigizo kabisa.
Mwenyekiti, mimi ni mtu wa kazi, sijaja kucheza.
Basi sawa. Kama umefanya vizuri, aisee utakuwa umenifurahisha sana. Kasongo.
Naam mwenyekiti.
Kwanza nashukuru sana ujasiri wako. Sasa basi, naenda sehemu ya maficho tuliyokubaliana. Nitakapokuhitaji muda wote, fika kwa wakati.
Ah, mwenyekiti.
Naam.
Mimi huwa sifanyi kazi bure.
Hapana, hapana, hapana.
Niko kwa ajili ya kazi.
Ni kijana wangu huyo. Kijana wangu. Wewe vipi? Una shida gani?
Mwenyekiti, nimefika kwa mzee Kiti na tukafanikiwa kuwatoa wale mabinti wawili. Lakini tulipofika polini,
Nilijua tu. Nilijua kazi zenu hamwezi mkazifanya. Na ndio maana nikatafuta mbadala wenu. Yaani kazi ya watu wawili amefanya mtu mmoja. Eh? Halafu bado unaweza kuleta nini maigizo hapa? Haya, sema na kusikiliza, unasemaje?
Mwenyekiti, ni kweli kabisa. Yaani ninachokizungumza ni kweli.
Ongea na kusikiliza, unasemaje?
Kwani huyu ni nani?
Hakuhusu. Ila huyu ndio ambaye amefanya kazi yenu ambayo imewashinda nyinyi. Yaani kazi ya watu wawili kaifanya mtu mmoja. Yaani kiufupi ameshawaua mabinti wote na ameshawazika. Sasa nashangaa nyinyi hapa mnakuja unahema hema tu hapa. Ah, na mwanzo yuko wapi?
Mzee Kiti kamuua.
Nini?
Amekufa.
Kasongo, Kasongo, subiri. Kasongo, tulia.
Mwenyekiti. Mwenyekiti, mbona sielewi hapa?
Subiri. Hivi wewe unachukulia mipunguani, si ndio? Unaona mimi sina akili, si ndio?
Mwenyekiti,
Umesemaje kuhusu huyu?
Wewe si ulikufa wewe?
Sawa, ila sasa namshukuru Mungu. Yaani pale ni kama neema tu ilitokea. Kwa vile nina udhari, namshukuru sana Mungu. Nitaendelea kusali. Maana nilistukia tu ghafla, nimeamka nimepata nguvu. Nikawa nimekimbia. Kwanza hapa.
Sio kweli. Mwenyekiti. Yaani nimeshuhudia kwa macho yangu kabisa. Mzee Kiti akiwa anamuua.
Nisikilize. Mimi sasa hivi ni mzima. Shukuru Mungu, ni hodari. Yaani hapa namshukuru sana Mungu. Mwenyekiti, uliko tutuma tumeenda. Tumewakuta wale mabinti. Tukafika tukawakamata. Tukaweka begani. Tukaondoka nao. Tukatembea mpaka pale kwenye lile poli la
Kaa kimya! Mpuzi mmoja wewe. Hivi unachukuliaje wewe? Mnaona sina akili, si ndio? Eh,
Mwenyekiti, ni kweli kabisa ambacho
Sijakuruhusu ongee. Mnaona mimi sina akili, si ndio? Mnaletea maigizo, si ndio?
Hapana mwenyekiti. Hapana mwenyekiti.
Nitakuua. Nitakuua. Kama mzee Kiti ameweza kukuacha, mimi nitakuua.
Mwenyekiti. Mwenyekiti. Usichichoshe.
Tokea.
Toa kazi.
Potea.
Mwenyekiti, inakuwaje unakuwa na vijana wazembe wazembe hao?
Kasongo.
Naam, mwenyekiti.
Naomba uende sehemu yako maficho. Nitakapokuhitaji nitakuita.
Mwenyekiti.
Naam.
Mimi niko kwa ajili ya kazi. Nikipata kazi usisite kuniambia.
Nashukuru sana. Na umefanya kazi yangu vizuri.
Asante sana mwenyekiti.
Kijiji cha moto kina nyingi changamoto, oh, sio wakubwa watoto, ni uchawi umetawala huko, oh, uonevu, unyanyasaji umetawala, uwe mkazi uwe mpitaji, hakuna kulala. Huyu mzee Kiti ni mchawi ashikiki, kijiji chote ametawala, anaogopwa kama fisi. Mzee Kiti, mzee Kiti, wana kijiji tumekosea nini? Mzee Kiti, mzee Kiti, wana kijiji tumekosea wapi? Kwani sisi tumekosa nini?
Monde. We Monde.
Ooh, hey, hey, hey.
Holo.
Babu. Asa mbona umechelewa?
Ngema. Kwani mimi na wewe tulikubaliana nifike kwa muda mwafaka unaotaka wewe? Toka lini ukaanza kunipangia mizunguko yangu?
Hapana. Lakini nilikuwa na mazungumzo na wewe kama hutojali.
Kitu gani hicho?
Babu, malkia zako wameshakwisha kuuawa.
Ngema, malkia zangu mimi. Nani huyu amewaua?
Na aliyowaua ni huyu hapa.
Kazi niliyokupatia uifanye, umeifanya?
Mwenyekiti, mimi ni mtu wa kazi.
Monde malkia wangu. Monde. Malkia zangu wameuawa.
Okay.
Moja.
Kijiji cha moto cho. Jamani kuna bara. Kijiji cha moto cho. Watu wanaroga. Kijiji cha moto cho. Mchana kweupe.
Panda nalo.
Kijiji cha moto cho. Kijiji chetu. Kijiji cha moto cho. Kijiji chetu. Kijiji cha moto cho. Kijiji chetu.
Nyamalo. Nyamalo. Binyamalo.
Kuna nini nyie watoto?
Mzee Kalai. Mzee Kalai.
Mzee Kalai alifanya nini?
Tumeona kichwa chake polini.
Nini?
Tumeona kichwa tu, kiwiliwili hatujakiona.
Nini?
Tumeona kichwa chake polini.
Kichwa? Mzee Kiti amemuua. Mume wangu mimi aliniaga anaenda kupambana na Mzee Kiti. Mzee Kiti we. Umeniulia mume wangu.
Usilie.
Usilie basi.
Usilie Binyamalo. Oh. Ngoja nifuate mume wangu.
Hapana Binyamalo, usiondoke.
Acha nifuate mume wangu.
Hatari sana.
Kwenye poli gani sasa?
Poli gani?
Kwenye poli la Imozio.
Eh?
Poli la Imozio.
Imozio?
Ndio.
Naenda kumwona
Mnyamala.
Hapana.
Mzee Kiti ana hatari huyo, akitaka kitu akikosagi huyo, wanakijiji wanamwogopa.
Guku. Kazamo. Usilie. Kaza moyo. Mzee. Mzee Kiti, mimi Masuke chawa wako engineer professional, nataka nikukumbushe kitu kimoja. Kuna story hiyo moja. Hivi unajua kwamba Yesu ni Muha?
Hakuna.
Ulikuwa hujui, ndio nakujuza Yesu ni Muha. Na unamuona punda aliyombeba Yesu ni punda ambaye ametokea hapa Singida. Alimbeba Yesu kumpeleka Kigoma kwao. Punda. Kwa hiyo punda kapitia mateso barabarani mpaka amefika Kigoma zaidi yako.
Hizo ni dharau Masuke. Kuna nataka kuniambia mateso unayoyapitia mimi unayalinganisha na mateso ya punda, si ndio?
Ah, hapo ndo shida sasa. Mtu namuelewesha tu nampa story atoe kwenye mfumo, lakini bado anakuwa wao hufai. Sio hivyo mzee. Nielewe, nakupa story ya ueleweke. Kwani
tulia wewe. Ala.
Mgema, ni kwa nini unaua nafsi zisizokuwa na hatia kwa kosa la mtu mwingine?
We kama nani unaniuliza?
Haina haja ya kupambana na mimi. Hayo ni matumizi mabaya ya uchawi wako. Nipo hapa kwa nia njema tu.
Hata kosa huletwa na kosa, na ni kosa kumwacha mkosaji kuendelea kukikosea kijiji kwa makosa ya wengine. Umenielewa?
Sikiliza kwanza Masuke. Naomba unapotaka kuzungumza na mimi kwa wakati huu ndio nao mgumu. Uwe na hekima kabisa. Unajua mimi nakuheshimu sana.
Asante.
Unajua wale malikia walikuwa wananipa raha gani? Walikuwa wananipa burudani gani? Nilikuwa nahisi joto kila wakati. Mwili unakaa very comfortable, una samalize. Alafu huyu Lameki anakuja tu anawachukua, anawaua.
Ah, wewe mzee. Pole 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 pole.
Naumia.
Pole Faza Village. Pole Faza Village.
Kalika malikia kangu keupe. Mande, mande.
Wao.
Halo.
Kale kalikuwa kana makalio kamekufa.
Mtume, kumekatazwa.
Malikia. Tulikuwa tukinipetipeti. Sasa hivi tumeondoka. Huyu Lameki huyu mimi. Sijui nimfanye nini mimi?
We mzee unalia vibaya wewe. Hata kama ni kulilia mtu kweli, unalilia wapenzi wako, ndo unalia kama trekta linaenda kulima mbugani kule kweli. Eti unaliaje hivyo sasa mzee wangu? Lia kiustaarabu, hata kama mtu akipita aone wivu unavyolia.
Inaniuma sana kuona mzee Kiti unalia.
Mimi nakuunga mkono na wewe mzee tena unalishangaa. Nikushauri nini sasa? Mimi nikushauri vipi sasa?
Mimi ninachokitaka sasa hivi Hiki kijiji wote wana kijiji wa himaya hii ya Nsanza kwa sababu wameyagusa makalio ya mzee Kiti.
Wewe makalio yameguswa.
Hiki kijiji tutabaki watu hawa mimi na Mgema peke yetu.
wawili, Usaliti sasa wa Yuda, huu ni usaliti wa Yuda.
Yaani hata wewe nakufyeka. Maana huna faida kwangu.
Unanifyekaje? Wewe usaliti wa Yuda sasa. Yuda. Sasa wewe unanifyeka mimi. Hebu nionee huruma.
Huruma gani wewe? Kama mimi umenikuta kwenye majonzi, unaanza kunicheka. Maana hauna faida kwangu.
Hivi mzee, kweli mimi aliwatani ndivyo kuletea habari nyingi huko awali nimekuletea habari nyingi. Nimekupa habari za watu walioiba basikeli yako, umeona? Nimekupa habari nyingi za yule mganga alienda kwa Lameki. Leo hii unataka kunisaliti na mimi uniue. Unataka kuwa Yuda kweli na wewe? Mayuda ndo wachezo, ndo kazi zao. Mayuda wa Bongo ndio wamezidi. Umeona sasa? Na unataka kuwa Yuda. Wewe nikwambie kitu kimoja wewe mzee. Wewe kwanza hapa mzee kwanza ni handsome. Kwanza wewe mzee hapa ulipo ni very comfortable.
Wewe.
Umeona nako kakofia kako. Umekaa unyamwezi. Kwanza umependeza.
Ndio.
Handsome. Umeona kwanza una six pack. Wanasema watu una matuta. We mzee ni hatari. Yani ulivyokaa kama pedeshe fulani hivi, kuna watu fulani hivi kule mjini wanaitwa pedeshe wenye hela zao.
Sio mimi ni tajiri.
Mwenye baskeli yake.
Ndio.
Sasa vipi mzee hapa kwenye upande wa kuana uana? Fikirie.
Sasa wewe nitakuacha. Utakuwa ni wa faida.
Mimi nina faida.
Ndio. Nataka tushirikiane. Unanielewa vizuri?
Nakusikiliza.
Nataka huyu Lameki tumtafune nyama mzima mzima.
Hapo kwenye kutafuna kuna sehemu inaenda kupatafuna. Hapo sehemu ni sehemu ambapo hata mtu akichomwa moto hapaunguaji.
Sato, kwanza nimefurahi sana kukuona. Maana nina siku kama mbili nimefika kwenye hiki kijiji na nilikuwa nakutafuta sana. Najua kuna mengi ambayo ulikuwa unayawaza. Ila acha tu nikuondolee wasiwasi kwa sasa. Mimi nimerudi nimejipanga. Kama inawezekana nikutoe hapa kwa kaka yako tukaishi pamoja.
Vipi kuhusu mgambo? Unaendelea au ndo umeshaacha?
Kwa sasa sitaki tena kujihusisha na uongozi wowote kwenye hiki kijiji. Kwa sababu ukiwa kiongozi inaonekana unajenga chuki na mzee Kiti. Kwa hiyo ni bora tu nikabaki hivi hivi niwe huru. Na vipi kuhusu kaka yako? Basikeli imeshatoka?
Ndio. Diboza alimsaidia kumtolea kakaangu baskeli. Kwa sasa kakaangu yuko huru.
Dibozi?
Ndio.
Sato, unamaanisha Dibozi amerudi?
Ndio, Dibozi amerudi.
Sasa kama Dibozi amerudi, na imani kabisa kumbe hiki kijiji kimekuwa na amani.
Amani? Shigela, kwenye kijiji chetu hakuna amani hata kidogo.
Kwa nini unasema hivyo?
Pamoja na jitihada zote za Dibozi, bado kijiji chetu hakina amani. Mzee Kiti anazidi kupamba moto.
Sawa. Hebu tuachane na hayo. Vipi swala langu la kukutoa kwa kakaako?
Shigela, watambua fika kuwa wewe na kakaangu mna uadui. Haiwezi kuwa rahisi kama mnavyofikiria.
Lakini Sato, najua kabisa mwenye kaka hakosi shemeji. Kwa nini kaka yako anakubania?
We kenge ni mgumu kuelewa eti? We Sato.
Kijiji cha moto cho, kijiji cha moto cho, jamani kuna bara, kijiji cha moto cho, watu wanaroga, kijiji cha moto cho, mchana kweupe, kijiji cha moto cho, uchawi hadharani, kijiji cha moto cho, oh, kijiji chetu, kijiji cha moto cho, oh, kijiji chetu, kijiji cha moto cho, ah, kijiji chetu. Oh. Mzee Kiti ana hatari huyo, akitaka kitu akikosagi huyo, wanakijiji wanamwogopa huyo, ukimuudhi hakuna kimbilio. Eti mabinti wazuri wazuri anawawa yeye, usijaribu.